Mpili TV Online.
Sasa blaza, mambo vipi?
Kama kaa.
Mchezo umeutazamaje dakika 90? Kagera Sugar anaondoka na goli 2.
Mchezo umekuwa mzuri kwa sababu tumeuangalia kiufundi zaidi. Kagera Sugar wanaonekana kubadilika katika mechi za hivi karibuni, mechi tatu ama nne ambazo wamecheza hapa Kaitaba, kutokana na ubora ambao mwalimu ameutengeneza tangu ameondoka mwalimu Meki, amekuja Minziro, kuna kitu fulani ambacho kimebadilika katika uwanja wa Kaitaba. Baadhi ya timu zilikuwa zinakuja hapa na kupata ushindi, lakini kwa sasa hivi imekuwa ngumu kwenye hizi mechi za hivi karibuni, imekuwa ngumu kwa sababu ya ubora ambao umetengenezwa. Kabla mwalimu Minziro hajaja hapa, tuliona jinsi ambavyo Kagera walipambana na Yanga, tukaona jinsi ambavyo Kagera waliweza kufunga goli ambalo refari alisema ni offside, lakini kwa picha za marejeo sisi ambao tulipata muda wa kutazama tuliona kabisa kwamba ilikuwa Kagera walikuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda. Lakini pia kitu kingine, michezo mfululizo ambayo imechezwa hapa zimekuja timu nyingi ikiwepo na Ihefu ambao Ihefu kwa sasa tunaitazama kama ni timu bora sana kwa sababu kwenye ligi wanafanya vizuri, lakini uwekezaji wao ni mkubwa kuliko timu zote za daraja la chini ambazo analingana nazo Ihefu. Kwa hiyo kuja hapa na kupoteza sio jambo jepesi. Tumeona jinsi ambavyo Ihefu walimimina magoli kwa Mtibwa kule nyumbani Manungu. Tumeona jinsi ambavyo Ihefu wamebadilika siku hizi. Tumeona jinsi ambavyo wana mastaa, wachezaji wengi ambao walitisha na Singida Big Star wote wako Ihefu, lakini wamekuja hapa hawakuweza kupata pointi, ni kwa sababu ya Kagera Sugar jinsi ambavyo wamejipanga baada ya kupata mwalimu mpya Minziro, lakini pia hata kabla ya mwalimu Minziro tumeona wamefanya vizuri na kiufundi zaidi. Na imani kwamba Kagera wamebadilika kwa sasa.
Tumsifie kocha Minziro au na wachezaji au benchi la ufundi kwa ujumla.
Tunaweza tukasifia benchi la ufundi ambalo lilikuwepo kabla Minziro hajaja, kwa sababu ukiangalia hata approach ya game ya Yanga dhidi ya Kagera, nafikiri mwalimu Minziro hakuhusika kwa 100%. Labda kama ni kuhusika, labda amehusishwa tu kidogo kwa 3% naweza kusema, lakini mwisho wa siku timu ilicheza vizuri. Mwalimu Minziro amekuja kwenye timu, kuna kitu amekiongeza kwenye benchi la ufundi. Nina imani kuelekea mzunguko wa pili timu itaendelea kufanya vizuri kwa kile ambacho tunakiona na mabadiliko makubwa ndani ya uwanja wa Kaitaba kwa sasa, Kagera Sugar jinsi inavyocheza.
Okay, nikushukuru.
Asante sana.